Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Vizuri, niambie usiku mwanamke wangu, napenda mwanamke wangu mzuri. Yesu Kristo mimi.
Hata kama ana mwanamke mwingine huko atajua yeye.
Lakini tu mimi ni mwanamke wake by the time. Najisikia vizuri.
Na ilishawahi kutokea ukawa ipo na mahusiano ambayo unajua huyu mwanamume ana mwanamke wake ambaye ni permanent, ila mimi ni kamchepuko tu, lakini namkubali yeye
Yeah, yani ile mimi ndo nilianza kuwa main, alafu akaja akapata side chick na nikajua kwamba huyu ndo side chick wake. Na kwa sababu nilimpenda, I was sikuwa sawa sana, lakini nilikuwa naye kwa sababu ilikuwa ngumu kumove on, nilimpendaga sana. Lakini nilimwachaga baadaye, lakini nilikaa kama miezi 3 hivi najua kabisa huyu mwanamke wake ni huyu. Lakini pia nipo sio mpaka saa hizi, sasa hizi hapana, miaka hiyo karne ya shetani huko nyuma, sio sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Ulikuwa umevurugika, ulikuwa chuo au ulikuwa wapi?
Yaani kipindi nilikuwa tu hapo shuleni, nilikuwa sijaje chuo, lakini sijui ni utoto ule. Sasa nilipendaga yule kijana mbaya sana, anajua popote alipo, anajua hamna mwanamke amewahi kumpenda kama mimi
Kuna vitu ulikuwa unavifanya ambavyo kwa akili za kawaida usingeweza kuvifanya ambavyo unaweza ukatumia.
kwa akili ya kawaida.
Yaani kwamba labda ulikuwa unampa hela unafanyaje?
Nilikuwa nampa hela, nilibaga hela kwa mamangu nikampatia
Kiasi gani?
kwa kiasi kidogo tu, afu ile hela unajua mamangu alikuwa anaumwa by the time, alikuwa na asthma, ilikuwa ni pesa ya dozi ya.
Ya dawa yake.
Kwa hiyo jamaa akanicheki kaniambia, bwana mimi na shida na hela fulani. Sasa nikapiga mahesabu hela sasa hivi sina, kusema hapana siwezi, maana nikimkatia anakasirika na sipendi akasirike, ananunia na sipendi akasirike.
Anakasirika. Anakununia.
Kwa hiyo I took the money from my mama nikampatia, na ilikuwa ni hela ya dawa.
Ulikuwa tayari mama afe, lakini mpenzi asovu tatizo lake.
Sasa hapo sijui ndo mpaka leo nikikaa nikafikiria nasema hivi hivi nilikuwa sawa kweli mimi? Nilikuwa na akili. Yeye nikikaa nikafikiria nasema oh, ile ilikuwa ni shetani na ah, wewe hapana.
Mapenzi yana nguvu.
Yaani kwa mama si, nilikuwa najua hawezi kufa kwa sababu nilikuwa najua labda kuna ndugu atamsaidia, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza ni save ili penzi.
Penzi liendelee kuwepo.
Penzi liendelee kuwepo, na huku unajua kabisa yule jamaa ana mchumba mwingine ambaye mimi namjua kwa jina na sura.
Wewe wewe.
Yeah.
Ulimuingilia yani wewe kwa sababu ulimpenda, wewe ndio ulimtongoza wewe.
Alinitongoza mwenyewe, lakini sijui kilitokea kitu gani gani, akatokea msichana mwingine wakaanza mahusiano na nikaja nikajua, lakini tuliendelea kudate, ikawa ni ngumu.
Mwache ikawa kazi.
Alinipa choice kama unahisi hauko comfortable unaweza kuondoka au kubaki. Mimi nikasema ngoja nibaki tu, bado nipo sana, nipo.
Bado nipo. Ngoja nikuulize, kwenye mahusiano ya design hiyo, unahisi kwamba kuna namna ulikuwa unatumika? Yaani kuna namna jamaa alikuwa na shida zake anakutumia wewe kuzisolve, lakini kiuhalisia alikuwa hakupenda. Ushakuwaza kitu kama hicho?
Nahisi nilikuwa natumika, yes. Alikuwa anautumia upendo wangu kwake, kwa sababu mara ya kwanza yeye ndo alinitongoza, mimi sikuwa nampenda. Nikasema ngoja labda nitampendea huko huko. Baada kumpenda huko huko, sasa grafu yangu iko juu, ya kwake iko chini. Ndio nikaanza kutumika hapo, kuibaiba viela, nataka hela ya vocha. Mimi nimehudumia hadi hela ya vocha, unajua.
We.
Ndio nakwambia, sio hela ya nini? Hela ya nini? Mi bora hata nishinde njaa, lakini nikupatiage tu.
Kwa kumbe ni kweli zile kauli kwamba mwanamke akikupenda, yani akikupenda hawezi kukoswa nauli ya kuja kwako.
Ah, hawezi nauli tu. Anaweza kulipia hata kodi. Nauli mbona pesa kidogo? Rent ya miezi 6 300,000 300,000.
Analipa.
Analipa.
Bora akachukua kwa mwanaume mwingine ila akulipia wewe.
Yani akachukua huko alipe huko, akachukua kwa sponsor alipe huko. Inawezekana.
Wewe.
Ni by the time nilikuwa sina hela, maana nilikuwa natoa vivocha vya buku 2, buku 3.
Ndio uwezo wako ulikuwa huo.
Ndio uwezo wangu ulikuwa umeishia hapo.
Ni assume kama ungekuwa ni leo hii ambavyo Mungu amekujalia una kipato kikubwa.
Kama ningekuwa na akili ile kwa leo, ningekuwa natoa vingi mbwa mimi, bora hata imetokea kipindi kile. Nisingefika mahali, yani ningekuwa ni na hali mbaya sana.
Wewe.
Yeah.
Ungetoa hela nyingi sana.
Ningetoa pesa nyingi sana sana.
Wewe. Aisee, asante sana. Mimi ni kushukuru kwa namna tulivyozungumza, lakini niambie, ulisha ku experience mahusiano ya mbaba, yani mtu ambaye age imeenda yuko kama baba yako hivi na nini, ikoje hiyo?
Mahusiano na mbaba? Hell no, sijawahi. Mahusiano na mbaba ni ngumu na sijawahi, labda nitawaigi siku zijazo, maisha yakiwa magumu sana nikataka mserereko, lakini currently na past yangu no.
Au unaamini kwamba watu wanaowadeti wazee ni ambao future yao kidogo imekuwa haieleweki?
Kwani mzee ana miaka mingapi?
Kuanzia 50 kuendelea 60.
50 kijana mdogo wewe. 50 ni mtu ambaye ameamua kuchagua peace of mind ya miaka 50. Kwa hiyo usiite kijana mdogo wa miaka 50 ni mbaba. Sio mbaba, that's siwezi kudate naye, lakini sio mbaba.
Baba ni kuanzia miaka mingapi una?
Labda 70 kuendelea 80 hapo ni mbaba. 60, 50, 40.
Akija naye unaruka naye.
Sio akija naye simuwezi, lakini simuiti mbaba. Namuita tu middle aged man.
Na ulisha ku approach na mtu wa design?
Yuko hapo. Sio mtu correct. Obvious watu wa baba.
Wapo wanaku approach.
Yeah, lakini sasa
Wanapenda namna ulivyo mwembamba mwembamba.
mtu akwambia I love the way, I love your body, you are so sexy na nini. Anambia no thank you. Ujana wako utumie huko uje umalize. No.
Unakataa kabisa.
Nakataa wala wasira.
Washindwe kwa.
Puh! Sitaki kuwasikiliza.
Au sio?
Yeah.
Sawa sana. Kumekuwepo na namna ambavyo mtandao unawapeleka watoto wa kike spidi. Kuna namna wanakuja na vitu ambavyo mwenyewe unajiuliza, "Ah, huyu mtoto wa kike kafanya hichi." Kuna wengine imefikia hatua ambayo mpaka wanapambania bana, mimi mweupe, weusi ndo wazuri, si weupe sisi ndo wazuri. Wewe wago unaziona zile. Kuna kitu gani inakufundisha nini unajifunza kwenye na wewe uko kwenye mitandao?
Kuhusu mambo ya dada wa saizi, kwa kweli mambo mengine ni mabaya sana. Ukiangalia ulivyojifunza na wazazi wako na kinachoendelea sasa hivi, kuna vingine sipendezi navyo sana, lakini sasa huwezi kuingilia maisha ya mtu. Kila mtu anaamini anachokiamini, lakini nahisi pia elimu ni muhimu kwa sababu inakomboa fikra sana.
Kisoma. Kwa wadada wengi unaamini hawajasoma,
Hapana, siamini hivyo. Wadada wamesoma, lakini sema tunakuta kuna mtu mwingine watu wasemaga elimu ulionayo haijakusaidia eh?
ndio kama hao unaona mtandao
Sio wote, wachache tu eh.
Ndio wanaharibu. Mbona unaogopa watakuchamba?
Ah, sitaki maneno mengi mimi. Sitaki tumtaje mtu wala tusemee chochote. Hiyo tuachie hapo, maana siwezi battle na dada wa Dar es Salaam. Siwezi mimi. Siwezi.
Niambie, ugumu ulikuja wapi kwenye maisha yako yote ya usichana na nini mpaka leo hii? Ulipata wapi ugumu kuishi Dar? Najua umetoka labda mkoani na nini, umehamia Dar. Au nini kilikuwa kigumu sana kukielewa
Ah, ukielewa. Mimi sioni kama Dar kwangu imekuwa ngumu sana. Imekuwa rahisi, lakini kuna kipindi fulani nilipitia wakati mgumu nikiwa mwaka wa pili hivi ya chuo, nilivyotoka hostel nimekuja kujitegemea.
chuo?
The current huo muda mama yangu alikuwa anaumwa, so nilikuwa sina support.
Wewe support yako ni mama, hauna baba?
Yeah, baba sina. Support yangu kubwa ni mama.
Yani hauna kwa maana kwamba wewe ni wale watoto ambao wamezaliwa na single mother au iko
Yeah, single mama. Kwa hiyo nimeishi na single mama. Kwa hiyo mama aki anguka kidogo, basi nakuwa sina matumaini tena. Kwa hiyo muda ndio kuna wakati paka nikafikiria sio date mbaba mimi kwa sababu ya haya maisha. Kuna wakati mwingine mtu akidate mbaba akikusimulia vizuri huwezi kumlaumu kwa sababu unakuta anapitia mambo mengi, afu vijana ni mieyusho, hawatoi hela kina baba mtu ndo tena wafosie jelo.
hawatoi hela?
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaona bora utafute mteremko wa kijana wako wa miaka 50, 60 hivi. Uishi naye kijana wako mdogo mbichi kabisa wa miaka.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho kuna namna ilikuwa
Kuna namna ilikuwa ngumu, afu kuna wakati ukipitia jaribu tena unapata jaribu lingine, ndo wanakuja wababa, unasema sasa huyu mbaba huyu. Unajua?
nikifumba macho isiondoke naye.
Fumba macho huyu huyu. Huyu.
I say, niambie, una uwezo wa kumapproach kijana, yani ukimpenda, kuna yani, fuatilia clip yako moja unasema bana, nilikuwa kwenye daladala akapanda kijana akawa ananukia nini, nikaona ni vitu vyangu kabisa, lakini nikampa namba na hakunitafuta.
Hapana.
Nataka nijue ile story iliishia wapi, na una uwezo wa kumapproach kijana ukimpenda wewe mwenyewe binafsi.
Kijana nikimpenda siwezi kumapproach, lakini nitamtengenezea mazingira kumuonyesha kwamba bwana kijana, mimi nakutaka, mimi nakupenda mwanangu.
Elewa basi, elewa
Lakini kusema eti kuja direct nakupenda, hapana, siwezi.
nini kinafanya usiweze.
Kwa sababu kwanza kijana ukimapproach unakuwa ni ngumu kumuomba chochote. Sababu wewe ndio unakuwa kama vile si mwanaume, yani huwezi kuambia basi, huwezi kumpelekesha, huwezi kumuomba hela, huwezi kufanyaje, inakuwa ni ngumu sana. Lakini akikutongoza unasema ah, wewe si ndio ulikuja na tamaa zako. Yes. Lakini sasa ukimtongoza wewe kumwomba hela kwanza inakuwa ni ngumu. By the way, na experience way back, nasema tu ukweli, nimewahi kumwambia, sio kumtongoza, nikisema kumtongoza ni mbaya, kuexpress hisia zangu kwa kijana fulani.
Mbele ya mtu uliyemwe
Kitu alinifanya yule kijana ni mbaya na sio nirudie. Hata kama nikipenda mtu bora nife tu, bora nimeze nyoka, lakini siwezi kumwambia kama hata nielewa kwa vitendo.
bila kumwambia.
Basi itakuwa so risky.
Potelea mbali.
Pote ya pote.
Ilikuwaje hiyo?
Hiyo kijana mmoja hivi, kijana fulani hivi alikuwa kashombe shombe hivi, kijana kama Kasomali sijui Katanga kale, nikapenda nikakambia bwana we.
Sasa ulimfuataje ukamwambia? Ulimwambia?
Nilimwambia yake kwenye simu, nilitafuta ndugu yake nikamwomba namba yake, yani nika play role kama mwanaume. Nikatafuta ndugu yake nikamwomba namba kijana, nikamtafuta bwana, mimi ni fulani, nakaa by the time niko nyumbani. Nakaa sehemu fulani kama fulani, tukateta hapo siku moja, bwana mimi dhumuni la kupata namba yako ni kwamba nimekupenda.
Ulikuwa mkavu.
Ya, sasa unaweza nikifanya yani nilikuwa upendo huko hapa.
Ulali.
Hapa. Yani,
Usipomuona.
yani
Alafu unakuta mtu unayempenda hana hata muda na wewe.
hata muda na yeye maskini ya Mungu. Basi unajua pia yani ni ngumu kijana kwenda kumtongoza mpaka kukataa.
Unajipitisha pitisha.
Hata kama ana mtu ni ngumu sana.
Hivi unahisi kwa nini?
Kwa sababu anaona kabisa hizi ni chances zinakuja moja moja. Kwa hiyo nikipata kama hii inaichangamkia. Sababu unajua kama huyu dem kaja kutongoza, kwa hiyo hata uniomba hela. Nikimtaka muda wote nitampata. Bana nataka mzigo sasa hivi, njoo magetoni. Inabidi uende, kataa uachwe. Kataa uachwe.
Kwa hiyo hakuna mwanamume ambaye anaweza katongozwa na mwanamke akakataa.
Wapo lakini kwa asilimia chache sana. Kama kwenye 100 asilimia 3 2, lakini wengi hata kama ana mtu amekuja ametongozwa hivi akatai.
Wewe.
Anakubali.
Baadaye ndio atakuja kukataa, lakini ameshakuwa na wewe.
Baadaye atakuja lakini ashakuwa naye ashafa amalize.
Mimi ni kushukuru sana. Ongea we, mafanikio ni makubwa sasa hivi, haswa kwenye kile unachokifanya kwenye nani. Kuna namna ambavyo kuna mtu anatamani kufanya vile ila anashindwa. Una nini cha kumwambia?
Sina cha kumwambia, sio sina nacho cha kukwambia. Start where you are. Yani ulichonacho kidogo, hata kama unahisi bana simu yangu ni nini sijui. Sema ni Nokia ya zamani. Anzia hapo hapo tu, watu watakuona, wataona kilichopo ndani yako na utapata opportunity nyingi, usiogope.
Kuna namna imebadilisha maisha yako na labda yes.
Yes, kwa namna fulani maisha yangu yamebadilika kwa sababu pia nahisi confidence niko nayo, lakini as time goes napata confidence zaidi, napata marafiki ambao mpaka leo najua bila TikTok huyu mtu nisingempata, na kama ningempata kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwangu.
Kwa kutumia hii imekuwa rahisi sana. Kwa waanzie walipo.
Yes. Waanzie walipo kwa chochote ulichonacho, hata kama unazima simu, wazima jirekodi, post.
Au si?
Yes.
Mimi ni kushukuru sana. Kwa sasa hivi tuko kwenye mahusiano ama ndo ulisema kwamba humuelewi.
Yaani niseme tu sina bana. Mambo yasiwe mengi.
Kwa kama kuna mtu anakutazama, kuna namna anakuwa anakufikiria, aweke hisia zake, akutafute.
Kwa nini asiweke hela? Kwa nini aweke hisia zake? Yaani kwa nini atangulize hisia kabla hela? Aweke hela afu hisia hata kama kwa pembeni, kwa nyuma.
Kwa kumbe hela ikija wewe unaweza kumpenda mtu kwa sababu ya hela, hata kama umpendi
Naweza kumpenda kwa sababu ya hela zake, naweza na naweza kumpenda zaidi kwa sababu tu hela zake. Hivi wewe hata kama mtu mpende akakuchukua tu pap twende Dubai, wewe ungekataa? Mimi hata kama nipende nikakupeleka Dubai ungekataa?
Nakataa sasa.
Unakataa, kufa huko zako. Huwezi kukataa babu.
Wewe unanipeleka Dubai? Nakataa.
Hauwezi kukataa, tuko hapa nife, huwezi.
Wewe.
Kwa hiyo kumpenda mtu kwa ajili ya hela inawezekana.
Kwa wewe.
Utatumia hisia za hela.
Kwa vijana watafute tu hela.
Ah, obvious.
Wewe.
Watafute tu hela, mambo yote yanawezekana.
Ukiwa na hela.
Shi, mwambie tu mtu mama umekula sijala, mtumie 500,000, nani akatae? Nani arudishe muamala?
Ukimwambia njoo nyumbani.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana, asante bwana.
Aya, asante.
Mungu akubariki.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.